وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalam ala nabiyyihil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. الآية. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu kila wanapokutana wawe ni wenye kuiregesha shukrani kwa Allah kule kukutana kwao kwa usalama na amani. Yatosha iwe ni shukrani mimi na wewe ambayo yafaa tuiregeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisonga mbele katika birrul walidain, katika kutendea zema wazazi wawili, tumejaribu kueleza siku za nyuma umuhimu wa kutendea zema wazazi wawili. Tukisonga mbele bado tupo kwenye ile ile aya yetu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ashahukumu Mola wako, ashaamrisha Mola wako alla ta'budu illa iyyah, yani siabudiwe isipokuwa yeye, siabudu isipokuwa yeye. Lakini wabilwalidaini ihsana, Mungu ashahukumu ya kwamba, ashaleta amri ya kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye, kisha wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili wawe ni wenye kutendewa ihsan, kutendewa zema. Kwa nini Allah tabaraka wa taala atuonyesha na atufundisha na atuelekeza katika kuwatendea zema wazazi wawili? Kwa nini? Wema wa wazazi wawili haufichiki. Kwanza tu yatosha kwamba liannahuma sababu hayati, yote ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye aliyekuumba, lakini pana sababu. Hawa wazazi wawili ndio sababu ya uhai wako, ndio kupatikana kwako. Wao ndio imekuwa sababu ya kukuzaa wewe, kisha wakakulea katika hali ambayo kwamba ni mzito. Kwa hivyo leo Mungu akuamrisha na akuelekeza ujaribu angalau kuilipa ile ihsan ambayo kwamba wao walikutendea, na radhi za Mwenyezi Mungu ziko na radhi zao wazee wawili, hasira za Mungu ziko na hasira zao. Wakikasirika Mungu amekukasirikia. Kwa hivyo alwalidain ni muhimu sana watendewe zema, ni muhimu sana tujaribu kuwalipa ile shukrani angalau, japo huwezi kumlipa mzazi wewe, hatuwezi kumlipa mzazi. Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wa azka salam asema la yajzi waladun walida, kijana hawezi kumlipa mzazi. Haipatikani ati leo umeweza kukusanya wewe kuanzia maziwa yake alivyokunyonyesha, kukulelea kwake na kukua tararata, umekulia kuanzia mdogo wewe kwake yeye, lakini ukapata basi leo nimekusanya zote mimi tayari namlipa mzazi wangu, ni ngumu. La yajzi waladun walida, kijana hawezi kumlipa mzazi illa an yajidahu mamlukan, labda kwa njia moja tu. Mtume anasema pengine umpate, aende akampate, ampate mzazi wake akiwa ni mamlukan, ni mtu aliyemilikiwa, ni mtumwa, ampate kama kwamba ni mtumwa, kisha fayashtariahu fayatiqa, amnunue kisha amwache huru, Pengine kwa njia hiyo, labda kwa njia hiyo kiasi itakuwa wewe nao umemtoa kwenye ule utumwa, umejaribu kuilipa ile fadhila, lakini huwezi kumlipa mzazi wako. Huna fadhila ya kuweza kumlipa mzazi wako, haimkiniki, haiwezekani. Yani una mema gani ambao utamlipa mzazi wewe? Kwa hivyo sasa, ikiwa hatuwezi kuwalipa, ni lipi la kuwafanyia? La kuwafanyia ni kujaribu kutenda wema na kutembea nao vema. Watu wamejaribu siku za nyuma kutembea na wazazi wao, kutaka kuwalipa, kutaka kuwafanyia mazuri, kuona akili zao tayari wamewalipa, kama ule bwana ambaye kwamba kana yatufu bilbait, rajulun yamani, mmoja kutoka Yemen, alipomuona Ibn Umar al-Kaaba kule, na yeye azunguka na mamake, amwambia nimetoka na mamangu safari ya mbali, mimi nimekuja naye mpaka hapa, nimembeba na nafanya naye haji, naenda naye manasikul haji, nikiwa niko naye mimi mgongoni, wa hiya ala dhahri, mamangu nimembeba mgongoni na yuwafanya manasikul haji. Atarani anni jazaituha, aamba vipi, unanionaje Ibn Umar, vipi nimeweza kulipa angalau zile fadhila zake nimelipa? Jibu la Ibn Umar akamwambia la wallahi wala bizafratin min zafarati alwilada. Katika riwaya nyingine wala bitalqa min zafarati alwilada, hakuna, huwezi wewe, wala bizafratin min zafarati alwilada, hata kwa pumzi moja miongoni mwa pumzi zake za kukuzaa. Wakati alipokuzaa yule mama alikuzaa na shida sana, basi ile pumzi yake moja au talqa yake moja, sarkha yake moja, pengine ule ukee wake ambao kwamba aliupiga wakati akikuzaa wewe, wewe hujaweza kulipa hata ule ukee mmoja, kelele yake moja, ama pumzi yake aliyoivuta kutaka kukuzaa wewe, ile pumzi yake moja wewe huwezi kuilipa, hujaweza kuilipa. Kwa hivyo jaribu kwenda naye vema mzazi wako, jaribu kutembea naye vema mzazi wako. Ni neema Mwenyezi Mungu amekupatia, ni mlango miongoni mwa milango ya pepo. Mzazi ni mlango miongoni mwa milango ya pepo, atakuingiza peponi. Na vile vile mzazi huenda akakuingiza motoni ikiwa hutoenda naye vema. Watu wamekwenda namna hiyo na hutoka naye mbali, amembeba kwenye mgongo na aambiwa bado hata pumzi moja. Kwa hivyo hakuna eti malipo ambayo wewe waweza kumlipa mzazi wako, ni ngumu, ni ngumu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu atuambia basi angalau watendeeni zema, wabilwalidaini ihsana, kwa wazazi wawili kuweni na ihsan, kuweni watu wenye kuwafanyia wema. Musenda na wao mpaka mukawafanyia maovu, mukawapa kalimatu uf. Musifike hali hiyo. Wazazi wawili wanataka watendewe zema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uf. Angalia Allah tabaraka wa taala azungumza nini? Asema ya kwamba ashapitisha Mola wako asiabudiwe isipokuwa yeye, na kwa wazazi wawili watendwe zema, kisha ima atakujafikisha tena afikishe ikiwa uko naye wewe, indaka. Angala Mungu pia amekuhusisha wewe, hakusema atakujafikisha kwa mtu mwingine, kwa sababu hakuna aliye bora zaidi mwenye kumhifadhi mzazi kama kijana chake, kwa sababu ni mali yake mwenyewe, ni mtoto wake mwenyewe, siri yake mwenyewe, shida zake ni haki yake azivumilie, kwa sababu alizivumilia kabla yako. Ndio utaona Mungu akwambia ima atakuja kufikisha indaka, kwako wewe alkibar, atakuja kufikisha hali ya uzee, aje afikie hali makamu ya uzee, ashakuwa mzee. Mwanadamu hupita kwenye marhala kama tatu. Mwanadamu huanza akiwa ni dhaifu, mnyonge. Mwanadamu huanza akiwa ni mnyonge. Allahu alladhi khalaqakum min dhaf, Mungu ndiye ambaye kwamba amewaumba nyinyi kutokamana na unyonge, dhaifu. Umeumbwa kutokamana na maji yale, min ma'in mahin, maji ndio asli ya mwanadamu.
Maji matevu ndio kitu ambacho kwamba wewe uliumbiwa nacho, ulitoka kwenye unyonge ukiwa ni maji. Kisha baada ya hayo maji, thumma jaala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Mungu akajaalia maji hayo yakafanywa mwanadamu, akaumba mwanadamu, akazaliwa mwanadamu. Mwanadamu huyu akawa bado ni mnyonge, ni mnyonge, hata chungu akija kimuuma hawezi kujisaidia. Mtoto mdogo walia tu, mama ndiye asikitishwa na wewe, mama ndiye yuakereka, ana nini mtoto wangu, yuwa umwana wapi? Pengine aende hospitali, kumbe ni chungu kamuuma, hajui ni wapi, mara ona umwa na tumbo, mara haueleweki. Thumma jaala min ba'di dhafin quwwa, kisha Mungu akajaalia baada ya unyonge hunu, Mungu akaja kujalia quwwa, ukawa shabab sasa, kijana barobaro, ukawa barobaro baada ya kuwa ulikuwa mnyonge. Kisha baada ya ubarobaro huo, jaala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha baada ya huo unyonge uliokuwa nao, jaala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, thumma jaala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, Mungu akajalia baada ya unyonge uliokuwa nao ukaja ukawa mwenye nguvu barobaro. Kisha baada ya hizo kuwa nazo akaja akajalia tena Mwenyezi Mungu akakutoa kwenye nguvu za ubarobaro, ambako sasa hivi upo kwenye ubarobaro, shababu la kisawasawa, wajisikia, wajiona, wamtendea maovu mamako sababu kwa wewe barobaro, lakini huo utakuja kuisha. Mungu akaja akakutoa hapo ukafikia sehemu ambayo kwamba ni ya unyonge tena, dhaafan wa shaiba, yani unyonge mwingine wa mwisho ukaja unyonge ambao kwamba ni unyonge na uzee. Hapa sasa ndio Mungu akazungumza kwenye Qur'an, imma yablughanna indaka alkibara, imma atakuja kufikisha kwako wewe, aje afikishe alkibar, hali ya uzee. Akifikia hali hiyo tayari Mungu ashazungumza kwamba ni unyonge huwa umemfikia, na mnyonge atakusaidiwa. Walikusaidia wewe ulipokuwa mnyonge, leo amekuwa yeye mnyonge, ni haki yako wewe sasa usimame kama jukumu lako umsaidie mzazi. Wakati hunu akifikia hali hiyo, ndiyo akifikia namna hiyo, ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uf, mmoja wapo ikiwa amebahatikiwa na mama au kilahuma, wote pengine wawili, basi fala taqul lahuma uf. Ima una mama peke yake ama una baba peke yake, mmoja katika wazazi wawili, ama ikawa ni wote wawili, Mungu amekuruzuka na wao wote wawili bado wapo hai, basi fala taqul lahuma uf, msiwape kalima dajr. Wakati huo wa unyonge ukifika, uzee umefika, msiwape kalima dajr, kalima ya kusongeka, mwanangu nipe nami maji. Basi usiwe mnyonge, usiwe mtu ulosongeka ukawa istithqal, kalima dajr wa istithqal, isiwe mtu ulosongeka kama amekupa shida, ah mama bwana, ah mzee bwana, buda wewe tupeleka mbio. La, usione uzito na mambo hayo. Wakati huo ni wakati wako wa kumsaidia, kwa sababu yeye alikusaidia. Akichefua koti lako wakati huo lisafishe, ndo utaona katika maana ya kalimatu uf. Kalimatu uf ni kalimatu dhajr, ni kalima ya mtu kusongeka. Lakini katika maana ndefu ambayo kwamba ule tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, ule Mujahidi akieleza akwambia kiurefu tu, wewe ukiona tu idha raaita minhuma, ukija ukiona miongoni mwa wazazi wawili hao, fi hali sheikh, katika hali ya uzee, mtu amefikia hali ya uzee, ukaja ukaona pengine katika uzee wao, ukaja ukaona alghaita albaula walghaita au alghait, ima ukaona mikojo au alghaita, au ukaona choo cha nyuma pia, pengine amejikojolea. Huja wakati akajikojolea, si jambo geni kwa mzazi, na wako watu tayari huona ndani ya majumba mambo kama haya. Huja wakati akajikojolea kama ulivyokuwa ukijikojolea. Pempasi zake ngapi umezimaliza wewe? Makoti yake mangapi uliyachefua wewe? Leo koti lako limekuwa na thamani kwa mzazi wako. Kwa hivyo akifikia hali hiyo, akianza kujikojolea pengine, au umeona choo cha nyuma pengine, hali ya kuwa yeye ni mzee, alladhi, tena anakwambia ule Mujahid anakwambia alladhi raayahu minka fi sighari, vitu ambao kwamba walikuja kuviona kwako wewe, walikuja kuviona, waliona kwako wewe fi sighari, katika utoto ulipokuwa mdogo, ukijikojolea, ukijichefua.
Lakini hakushika pua kwa sababu yako, hakukutupa, hakupiga makelele, akitamani kwa Mola wake, Allahumma atil umra, Mola tawilishia umri wake, ya Rabbi muinue mtoto wangu, mpe kubwa. Lakini wewe wamwapisa kufa, ataondoka lini huu? Mwana kufa kafa kaondoka mara moja, mwanadamu akapumzika. Hii sio, ni aibu katika Uislamu. Uislamu umetuelekeza tuwe ni wenye kuwatendea zema wakati wakifikia uzee kama huo. Sasa ukija ukiona namna hiyo, ule mujahid katika kutafsiri anakuambia usiwe utaona la taqul uf, usiseme kalimatu uf, yani usiseme kalima ya kusongeka, usiseme kalima ya kuona uzito, usiwe na uzito, ashajikojolea huyo tayari, tena uchafu hapa tayari, hivi mwanadamu hana pa kukaa. La, usione hali hiyo, msaidie mzazi, msaidie mzazi. Mzazi hafai kutendewa maovu. Ndo utaona ule Fudail ibn Iyadh alikuwa akiona ajabu sana, asema jamani, kila uchafu kuna uchafu juu yake, kila jambo ovu, yani fauka kulli fujurin fujur, juu ya kila uchafu pana uchafu, juu ya kila jambo chafu, jambo ovu, basi pana uchafu. Huenda uchafu ule hata yauka walidai, mtu huenda kwenye uchafu juu ya uchafu mpaka akaja yauka walidai, akawa ni mwenye kuwaasi wazazi wake. Yani juu ya kila uchafu pana uchafu, lakini mpaka hufikia uchafu wa kuwaasi wazazi wawili. Yani akiona ajabu sana, uchafu ulio mbaya zaidi ni mtu kwenda kuwaasi wazazi wawili. Kwa hivyo wakati kama huu ukija ukifikia, jaribu kumfahamu mzazi wako, jaribu kumlelea vema mzazi wako, jaribu kumuhifadhi mzazi wako, hasa mama, hasa mama. Mama ndio ataka ahifadhiwe hali ya juu, kwa sababu yeye, angalia Mtume sallam aliposema inna Allaha harrama alaikum uquqa al-ummahat, Mungu amewaharamishia nyinyi kuwaasi hawa wa mama wa wa'da al-banat. Ile hadithi ule Al-Hafidh Ibn Hajar alipokuwa akieleza asema khussa al-ummahat, wamekhusishwa ummahati hapa wa mama bidhikri, kwa kutajwa, kwa sababu ya nini? Liannahunna asra, lianna al-uquqa ilayhinna asra, kwa sababu hunu kuasiwa hawa wazazi wawili, tena mzazi wa kike ni asra, lianna al-uquqa ilayhinna asra, kwa sababu hawa wanawake wametaja ummahati wa mama, kwa sababu hawa wa mama kuasiwa kwao inakuwa ni haraka zaidi kuliko baba. Baba mara nyingine lina nguvu, haliwezi kuingilika, huwezi kumgusa, lakini mama maskini mnyonge, na yeye ndiye mwenye imani, ndiye mwenye tabia ya ulaini, ndiye mwenye mahaba na mtoto wake kuliko baba. Lakini baba akimwangalia kama faru, huwezi kumuingia, huenda kumuingia mama, mkosea mama heshima, ukampiga pengine, ukawatoa nje, ukawafukuza wazazi wawili, hapa itakuwa mwisho. Tukimalizia, jaribu kuiweka akilini hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo kwamba alisema Nabiyuna Muhammad ya kwamba raghima anfu rajul, raghima anfu rajul, raghima anfu rajul man adraka abawaihi inda alkibar ahaduhuma au kilahuma falam yadkhul aljanna. Ameangamia mtu, ameangamia mtu, ameangamia mtu. Mtu gani ya Rasulullah aliangamia namna hiyo? Mtu gani mwenye maangamivu ya hali hiyo? Akasema mwenye kuwakuta wazazi wake, mtu ambaye kwamba atawakuta wazazi wake hai, wapo hai katika hali ya uzee, kisha isiwe sababu ya kuingia peponi. Mtu huyo ameangamia, kwa sababu hawa wazazi siku zote inakuwa ni sababu kwako wewe ya kuingia peponi. Ikiwa wewe utawakuta wazazi wako wawili wapo hai, ni neema, kisha isiwe sababu ya kukuta peponi, iwe ni sababu ya kwenda motoni, wewe umeangamia. Hadithi ya Mtume iweke kwenye akili ya kwamba uelewe hawa ni sababu ya kukuingiza wewe peponi. Isiwe sababu wazazi wawili ikawa ni sababu ya kuingiza motoni. Iweke kwenye akili yako. Patiliza neema kama hizi, patiliza kheri kama hizi wazazi wawili, ujaribu kuwatumikia vema na kuwaheshimu wazee wawili na kuwabeba na kuwasaidia kama walivyokusaidia.
Kesha kwa ajili yao kama walivyokesha kwa ajili yako, wapende kama walivyokupenda. Insha Allah tutasonga mbele. Leo tukome hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقضى ربك ألا تعبدوا